Hivi karibuni nimefanya safari na familia kuja Tanzania. Nataka kuzungumzia experience yangu ya Air Tanzania. Nadhani hii itaweza kutoa kidogo msaada kwa watu wengineo waweze kushare experience zao kusafiri na Air Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni masuala mazima ya customer service na baadhi ya vitu ambavyo vinabidi vifanyiwe maboresho ya hapa na pale. Sasa wakati nimefika Tanzania nikasema nisafiri kwenda nyumbani kwetu Kigoma. Nilikuwa mimi, watoto wangu watatu na dada mmoja ambaye tuko naye ambaye alikuwa anakuja kusaidia katika masuala mazima ya kurekodi videos na kupiga picha. Sasa uzuri ni kwamba kuna service nzuri kwa ujumla kama shirika la lile pale, na tunaona kuna ndege nyingi za kwenda mikoa mbalimbali au nchi mbalimbali ambao ni maendeleo makubwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna changamoto ambazo zinabidi ziepukike kama zifuatazo. Kitu cha kwanza, tulienda kukata tiketi za ndege. Tulipokwenda kukata tiketi za ndege, tulisema kwamba the best way twende makao makuu kukata tiketi ya ndege, ambapo tukaenda pale makao makuu ya Air Tanzania ambapo kuko ndio sijui Samora sijui mtaa gani pale, tukaenda pale kukata tiketi. Lengo kubwa tulikuwa tusafiri siku ya Jumanne. Kwa tulienda kukata wiki moja kabla. Kwa tulienda kukata tiketi one week before. Tulipokwenda ile one week before, tukasema tunataka tusafiri siku ya Jumanne, turudi siku ya Alhamis. Lengo kubwa la kurudi siku ya Alhamis ni kwa sababu yule dada ambaye anapiga picha na kurekodi zile video, kwa sababu tulikuwa tuna matukio maalum tunataka kufanya Kigoma, ni kwamba yeye ana conference maalum ambapo alikuwa amechaguliwa kuwakilisha Tanzania kwa hapa Tanzania kwenye conference ilikuwa inafanyika siku ya Ijumaa na Jumamosi. Kwa lazima Alhamisi amesharudi. Sasa tukaenda kuomba tiketi ya siku ya Jumanne. Cha kwanza tukaambiwa hapa siku ya Jumanne ni siku pekee ambapo Air Tanzania haisafiri kwenda Kigoma. Tulishangaa. Au tukasema okay. Basi tukakata kitu kama cha namna ile pale, tukate tiketi za siku ya Jumatano. Tukakata tiketi ya Jumatano, lakini yule dada yeye atarudi siku ya Alhamisi. Sisi, mimi na watoto wangu, tutarudi siku ya Ijumaa. Hamna tatizo. Tukakata tiketi bila tatizo, tukasafiri, hakukuwa na tatizo lolote ile pale. Ndege wale madada wanafanya kazi ndani ya ndege, perfect customer service nzuri, hakuna tatizo. Tukafika Kigoma. Changamoto ikaanza wakati wa kurudi. Kwanza cha kushangaza, tulifika Kigoma, nikawa naongea na watu, kasema oh, tulikuwa tuje Jumanne, wakatuambia kwamba hamna ndege. Kumbe ndege siku ya Jumanne ipo. Sasa sijajua ni kwa nini makao makuu pale pale wanakwambia siku ya Jumanne hakuna ndege ya kwenda Kigoma, na ndege ilienda Kigoma na kila Jumanne ndege ipo. Na watu walisafiri, na watu wanasafiri kila Jumanne, ndege inaenda Air Tanzania kwenda Kigoma kila siku. Kama haikuwa hamna nafasi, tuambie tu kwamba bwana, ndege nafasi ya siku ya Jumanne zimejaa, sio kudanganya watu kuambia kwamba hakuna ndege inayokwenda Kigoma siku ya Jumanne. Hilo kosa kubwa sana katika customer service. Tumefika kule siku ile ya Alhamis, yule dada akatakuwa anapanda ndege kurudi. Reporting time ilikuwa ni saa 2:10. Reporting time. Ndege inatakiwa iondoke saa 3 sijui dakika ngapi, lakini ilikuwa lazima ifike saa 3 na kuendelea. Kumbe sisi tumefika pale saa 2 kamili, saa 2 kama dakika 5 pale, tunaambiwa tumechelewa. Kwa nini tumechelewa? Oh, tuliwapigia simu watu wote jana kuwaambia kwamba tiketi, yani ndege imebadilika muda wa kusafiri, kwamba itaondoka saa 2 kamili. Lakini wakati tunazungumza na wale wafanyakazi wa pale, ndege haijaingia Kigoma. Yes, mipango ya ndege ilikuwa ni kwamba ndege ije Kigoma iwahi, waliobadilisha wenyewe. Kwanza moja, hatukupokea email yoyote ile pale, moja. Mbili, hatukupokea simu yoyote ile pale, japokuwa tuliacha email, tuliacha namba ya simu. Hatukupokea any communication.
Kumbe Dar es Salaam na yenyewe ilibadilisha ndege, kuna watu walichelewa kuja, walikuwa na ule muda wa awali. Kwa ndege Kigoma Dar es Salaam kuja Kigoma ikachelewa. Kwa maana yake ndege Dar es Salaam Kigoma itafika katika ule muda unaotakiwa na itaondoka katika muda unaotakiwa. Lakini Kigoma sababu wanasema tuliwapigia simu wakasema kwamba haturuhusiwi kupita pale. Ndege haijafika, ndege haijaingia Kigoma, lakini wanatuzuia, wanamzuia dada kuingia kwenye ndege au kufanya check, kufanya ile kupita pale kwenye security, anazuiliwa. Dada mmoja ambaye ni mfanyakazi wa pale wa ndege alichokifanya alisema mimi sijui shauri yao sijui madude gani, akaondoka. Yani hakuwa na professional, wakakataa wafanyakazi wa Air Tanzania kuja kuongea na sisi kwa sababu ndege haijafika. Mimi nikaamua kupiga simu makao makuu, bwana, kuna situation 1 2 3 4 5. Jamaa makao makuu sababu kwenye system yetu hapa inaonekana ndege imeshaondoka Kigoma, imeshaondoka kurudi. Sema ndege haijaondoka, ndege haijafika hata Kigoma. Wenyewe wanaangalia kwenye system kwamba ile walivyobadilisha ile tarehe, walivyobadilisha ule muda, lakini ndege ilikuwa bado haijaingia Kigoma, lakini mtu amezuiwa kupanda kwenye ndege. Bahati mbaya na nzuri, sijui niseme bahati nzuri au bahati mbaya. Bahati mbaya ni kwamba kuna mkuu wa CRDB Kigoma, na yeye akamekuja pale, na yeye ndege yake hakupigiwa simu. Kafika pale, yeye alichelewa kidogo, alifika saa 2 kama na karibia na nusu, ndege bado haijaondoka. Oh, sio kaanza sasa kwanza mpapatikia, kwanza kaomba msamaha, huyu ndege ndio karibia iondoke hivi na hivi na hivi. Kwa alizuiliwa. Kwa ilibidi sasa, kwa sababu ule mkuu wa CRDB alikuwa na mkutano Dar es Salaam na yeye siku ya Ijumaa, ilibidi aondoke na gari kwenda Mwanza, kwenda kupanda ndege Mwanza jioni hiyo hiyo ili aweze kuwahi Dar es Salaam. Kwa hiyo tukamuomba lift yule dada na yeye aweze kuondoka aende mpaka Mwanza, alafu tukabadilisha tiketi ya ndege, baada ya kuondokea Kigoma kurudi Dar es Salaam, aondoke Mwanza kurudi kuja Dar es Salaam kuwahi hiyo conference, kwa sababu kwa lazima yupo kwenye conference. Kwa hiyo tuliingia gharama zingine. Sasa kituko kingine ni hiki hapa. Tuka process kila kitu. Namba ya simu ya Air Tanzania ambayo imeandikwa kwenye website yao, official phone number ya Air Tanzania ni 0742 580 580. Ni namba ya Vodacom ambayo ukipiga hiyo namba unaongea na Air Tanzania Kigoma, kama vile kuna Air Tanzania kila mkoa namba yao. Sasa ili kufanya mabadiliko ikatakiwa tufanye malipo. Ukilipa katika ile namba ya 0742 580 580 ambayo ndio imeandikwa kwenye namba ya Air Tanzania, ile namba imekuwa registered, sio Air Tanzania. Ile hela inaingia kwenye personal name ya mtu, ambapo jina la huyo mtu, kwa sababu hiyo namba ni jina la huyo mtu, ambapo ni Edward Nicholas, sijui Edward Nicholas Paul nini, ni namba ndio kwenye namba ya personal number ya mtu. Sasa hiyo mimi inanichanganya kitu kidogo. Hii ni official registered phone number of the Air Tanzania Kigoma. Sasa sijajaribu kutumia, nikitaka kujaribu kulipa katika hizi Air Tanzania namba zingine, kwamba je, namba gani inayotokea? Je, inatokea namba ya imeandikwa pale imekuwa registered Air Tanzania? Kama vile ukilipa bili ya maji au bili ya umeme, hela itakuwa inaenda kwenye government. Sasa kwa nini ile hela obvious kama tena inaenda serikalini baadaye, kwa nini ile namba ukilipa ticket, ukilipa namba ambayo imewekwa pale, hii namba ya Air Tanzania imekuwa registered as a personal number ya mtu? Kwa hiyo katika mambo mengineyo hayo hapo, ushauri ni kwamba Air Tanzania kama umeweka ile namba ndio official number ya Air Tanzania, tunaomba kwamba ile namba mtu akisema anafanya malipo, ile namba ya Vodacom iwe registered kama Air Tanzania na sio personal number ya mtu. Inawezekana labda wakati mnaanza Air Tanzania kwenda Kigoma, mtu tuseme tu namba ya, tusajili namba ya mtu kwa haraka haraka, lakini ile namba inabidi iondolewe iweke kwamba ni Air Tanzania. Sijajua katika masuala ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akaenda kufanya mahesabu, je, ile hela huwa inakaguliwa namna gani? Je, kama hela ingi kwenye ile account ya Air Tanzania inaingia katika personal account ya mtu, je, ile hela baadaye inakuja kuchukuliwa huku na kuja kuletwa huku? Sijui, lakini tu katika professional na katika government hiyo hapo tunatarajia kwamba ile namba isajiliwe kama namba ya Air Tanzania katika mazingira yale pale. Kwa sisi tulipata hiyo experience mbaya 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 mno ya namna ile pale kwamba mtu anamzuia kuingia, ndege hata haijafika Kigoma, mnafanya mabadiliko ya makubwa kama yale pale, hamjawapigia simu watu wote, kwa sababu mngesema huyu dada mmoja tulimpigia kile kupokea, lakini hakuna log yote pale ushamepigia Simu na mtu mwingine yeye alichelewa, mwingine hajapigiwa simu, ambaye ni manager wa CRDB Kigoma. Kwa hiyo hao ni matatizo makubwa mno katika operation ya Air Tanzania, na kubwa zaidi kudanganya kwamba hakuna ndege siku fulani, na tuko makao makuu, sio kwamba tuko mtaani ambapo kwenye system wanaonyesha ukichagua tiketi ya ndege na kuonyesha tiketi ile pale kwa ujumla wake. Kwa hiyo hivyo ni changamoto ambazo tumekutana nazo katika Air Tanzania, ambapo naamini kwamba malalamiko kama namna hii hapa, tunaamini kwamba serikali itakuwa sikivu, wafanyakazi watakuwa kidogo ni makini katika kuhakikisha kwamba customer service inakuwa nzuri zaidi, kuepukana kwamba mtu amefika pale amechelewa, hata kama hajachelewa, lakini hata kama amechelewa kuongea naye sasa mnagoma kuongea naye. Kwa hiyo tunaongea na security, hata wenyewe unashangaa kwa nini unamzuia mtu kuingia, ndege hata haijafika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi vifanyiwe kazi katika maendeleo na uimara wa shirika la ndege na kuweza kucompete katika level nyinginezo ambazo ni kubwa zaidi za kibiashara.